Vita ya manguli wawili wa Bongo Flava Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba hatimaye rasmi sasa tunaweza tukasema imehamia kwenye mapenzi, yani pendo. Mara ya kwanza nikukumbushe, kuna maneno yalitokea ama vita hii ilihamia kwenye mapendo vile vile baada ya Diamond Platnumz kutoa ujumbe ambao ni kama alikuwa anamaanisha yeye pamoja na mrembo Amina kutokea Kenya 2, 5 pamoja na 4 wamewahi kuwa kwenye mahusiano, kitu ambacho kilipelekea pia bibie Amina mtaraka wa Ali Kiba huyu ambaye sio rasmi hivyo kwa sababu bado hajapewa taraka yake, lakini anaidai. So sisi tunamchukulia kama mtaraka kwa sababu mwanayetu Kiba anaikatalia. Alimtaka pia Diamond Platnumz atoe ama atengue kauli yake kwamba yeye na Simba hawajawahi kuwa kwenye mahusiano, kitu ambacho baadaye Diamond Platnumz katika kujitetea alisema mimi nimesema Amina tu, umejuaje kama ni Amina wewe? Hatari sana. Chukuliwa aliyeleta kitu kinaitwa sheria duniani. Bila hivyo bana tungekuwa tunadunguana kweli kweli. Sheria. Mimi nimesema Amina. Umejuaje kama ni wewe? Maybe ni wewe kwa sababu umejihisi, umejishuku, si ndio? Hatari na nusu bana. Huyu hapa ni mrembo mpya ambaye wengi tunafahamu kwamba ni mrembo ambaye yupo kwenye mahusiano na Ali Kiba, anaitwa Baby Shelly. Jina lake kidogo linanipa shida. Sijui anaitwa Baby, sijui Baby, I don't know, lakini nafikiri hivyo anaitwa Baby Shelly. Ukitaka kumcheck kwenye Instagram account ya kwake pale, nenda kaandike kapita na spelling zinasomeka kama ifuatavyo. Pita na B A, ni B A B, B A B I E R Y mwisho. Da. Majina yatakuja kuuana bana. Bana wewe pita tu hapo utamuona mrembo moko yupo pale. Hivyo bana tusipotezeane sana time. Juzi bana uliona video clip ya Baby Shelly pia akiwa na King Kiba huko maeneo ya ilikuwa Ngorongoro, ilikuwa Ngorongoro. Ilikuwa Mikumi nafikiri bana. Alikuwa amekwenda kucheki wanyama na nini. And huyu ni mwanamke ambaye pia tulisikia kwamba kwenye birthday yake Ali Kiba alimpa zawadi ya gari, alimpa ni IST. Da Kiba bana, noma sana. Mwanangu huwa anampenda sana, yuko very easy kwenye mitikasi yake, atakage mambo mengi mwanawetu. Jisemea Baba Levo, kumshindanisha mtu na Simba ni kama kumpeleka kwenye kina cha maji marefu, tafutia matatizo tu. Sio kesi bana. Kwenye Instagram account ya kwake Diamond Platnumz leo ukipita utashangazwa kwa sababu utakuta kamposti huyu mrembo and kwa mara ya kwanza amekubali pia kwamba ni shem lake. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mrembo huyu Baby Shelly kwa hali isiyokuwa ya kawaida, kama ujuavyo pia Kiba ni moja kati ya wasanii ambao wakiamua kukulia buyu utampenda. Sijajua bidada hajawaza hili jambo ama amechukulia vipi, kwa sababu ameshare kwenye Instagram account ya kwake namna ambavyo amedata na wimbo mpya wa Diamond Platnumz, wimbo unaitwa Mapozi. So ni kama ameamua kusupport Team B. Nimewahi kushuhudia mara kadhaa. Nafikiri kwa upande wa Diamond Platnumz yeye anakuwaga hana shida sana. Naonaga dada yake pia ana support ngoma za Ali Kiba anaitwa Esma, lakini pia kwa Zuchu sijai kumuona akisupport ngoma za Ali Kiba. Lakini Zari mara nyingi tu amekuwa anafanya hivyo freshi. Na Ali Kiba pia nafikiri amewahi kumpost Zari akiwa anasikiliza ngoma lake. Harmonize pia Zari amekuwa anafanya hivyo mara nyingi since day uno, hana mbaya kabisa. Lakini kwa Ali Kiba hii ni mara ya kwanza. Bahati iliyopoa pia Diamond Platnumz pale alivyopost hii video clip na huyu mrembo amesindikiza pale na ujumbe, wataalamu wanasema amebabatiza na ujumbe akiwa ameandika shem lake. Yaani kwa maana ya amekubali yaishe kwamba huyu ni shem letu, ameandika shem lake mie, na mwanamama huyu akiwa na enjoy na goma jipya la Diamond Platnumz. Sasa I don't know kama King Kiba hii haijamuingia. Kuna wengine wanauliza pia kwamba vipi kuhusiana na watu ambao wanaamini kwamba baada ya mrembo Amina ndio alifuata huyu mrembo ama alifuata Nifa. Kwa sababu story iliyopo kwamba Nifa ndio chanzo pia cha kuvunja ndoa ya King Kiba. Yaani sio huyu mrembo. Lakini huyu mrembo kwa taarifa tulizonazo pia yupo kwenye mahusiano na Ali Kiba muda mrefu sana. Ni kama miaka 5 4 hivi wako pamoja mpaka leo. So utakuwa unanielewa pia kwamba hawa washikaji wanajuana kiasi gani. Ali Kiba ana haka katabia, anaona kakuwa na michepuko ya kudumu nayo muda mrefu. Just imagine hata Nifa tunaambiwa amekuwa kwenye mahusiano takriban miaka 4 hivi bila mtu yeyote kuwa anafahamu. Ila ilikuja kuharibika mbele huku baada ya Nifa kuona kama anachezewa tu, mwanetu hana mpango wa kumuoa. Na alikuwa anachukulia poa kwa sababu Ali Kiba ni mtoto wa Kiislamu, so you never know, anaweza akamuoa pia akawa mke wa pili, second wife. Lakini uliambiwa pia kwamba Nifa alikuwa chanzo pia cha kufanya ndoa ya King Kiba kuvunjika. Sasa wewe Baby Sheli ulikuwa wapi? Ni kama tu alivyosema Baba Levo kwamba wakati sisi tunajua kwamba Asma ambaye ni mchepuko wa Baba Levo ndiye alikuwa mchepuko nambari moko, lakini Baba Levo anasema nilivyoachana na Ruby nilikuwa na michepuko 13. Da, oya, mimi naitwa Zamba. Say that be hapa, then we'll be back soon. Tuendelee kuenjoy. See you next time.